Jambo ndugu watazamaji wa Jibambe TV Kenya, basi leo nimewaletea somo ambalo ni muhimu sana katika mti huu wa mkode. Mti wa mkode, nadhani watu wengi wanaojua mti huu ambao hutoa maua ya yellow. Huu ni mti wa mkode. Nadhani watoto walikuwa wakichezea sana wakati wa nyuma, walikuwa wakitunda tembe hizi na kuenda kuchezea kode, ndio maana ukaitwa mti wa mkode. Ni mti muhimu sana. Utazame vizuri ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya ili upate faida katika mti huu wa mkode. Naam, basi nikiendelea moja kwa moja katika somo hili ambalo kwamba nimekupangia siku hii ya leo. Kwanza ndugu mtazamaji, kama wewe ni mara ya kwanza kujiunga na channel hii ya Jibambe TV Kenya, na kuomba uchukue angalau sekunde ya kusubscribe katika maandishi hayo mekundu hapo chini, na pia utalike na kushare na wengine. Ndugu mtazamaji, wewe ambaye kwamba unanifuatilia katika channel hii ya Jibambe TV Kenya, wale wote ambao kwamba labda wana matatizo katika afya, wale ambao kwamba hali zao sio mzuri, wako katika vitanda wamelala, basi nawaombea Mwenyezi Mungu awape afueni ya haraka, mupone na muwe ni wenye kufanya shughuli zenu kokote kule mliko. Basi ndugu watazamaji, nawaomba munisikilize kwa makini ili mpate faida zinazotokana na miti mnayoijua na ile ambayo kwamba hamuijui. Basi leo niko na mti huu wa mkode. Mti wa mkode. Mti huu huwa ukiuvunja katika tagaa zake hutoa maziwa ama utudi. Mti huu hata unapokata majani yake basi hutoa ule utudi ama maziwa meupe. Basi hayo maziwa pia yana faida yake katika kutibia hiyo tembe, hilo tunda ambalo kwamba unaliona hapo, tunda la mkode, ambapo hilo tunda ukilimenyamenya ndio unapata zile kode hapo ndani, ama unapata ile kode iko hapo ndani katika hili tunda. Basi ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya, na kuomba upate faida inayotokana na tunda hilo la mti wa mkode. Utakapoenda kuchuna tunda hilo la mti wa mkode, utarudi hadi nalo kwako nyumbani, utachukua tunda hilo, utalimenya hayo maganda yake, utamenya hayo maganda yake hivyo lilivyo, utamenya yale maganda yake, na utatafuta na chupa ya mafuta ya nazi, utatafuta na chupa ya mafuta ya nazi. Ukishapata vitu kama hivyo, basi ndugu mtazamaji, utachuna tunda hilo, utakata tunda hilo ili upate hayo maganda yake. Ukishabambua bambua hayo maganda yake, hilo jinyama nyama lake, kwa sababu iko ni kitu iko soft, ukivunja vunja hivi unapata wenye. Naam, hili tunda unalimenya menya hivi, liko tu rahisi, liko tu rahisi, si kitu kigumu. Unamenya hivyo, unamenya hivyo, unaona, unamenya menya hivyo, unaona, hivyo, unamenya menya hivyo, unaweka haya majani kando, unapata hizi nyama nyama zake hizi, unaona hizi nyama nyama zake ndio nataka uchukue. Tembe yake ya ndani ndio hii, tembe ndio hiyo, tembe ya mkode.
Nadhani kile ninachokiongea mnakielewa. Hii ndio tembe ya mti wa mkode. Utaweka kando. Nataka uchukue haya manyamanyama haya, uchukue na mafuta ya nazi. Kama mwili wako unakufa ganzi mara kwa mara, ama unaota ndoto mbaya usiku, ama unahisi katika mwili wako uko na matatizo, unapofika usiku unapolala unahisi kuchoka mara kwa mara, basi kama labda kuna kitu katika mwili wako ama kuna jambo lolote ambalo kwamba lilikupata, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakapotumia tembe ya mti huu wa mkode, utachanganya katika mafuta ya nazi, utatoa hizi nyamanyama hizi, utakatakata vipande kama hivyo, utumbukize katika mafuta ya nazi. Utatafuta na kidonge cha mawe, chumvi ya mawe, kidonge kimoja ama viwili, udumbukize katika mafuta hayo ya nazi pamoja na nyamanyama hizi za mkode huu. Basi utaacha hapo ndani. Ukifika usiku utaanza kujipaka mwili wako kila sehemu kidogo kidogo, sio ujipake mpaka uwe sasa unanukia mafuta ya nazi chape chape. Unajipaka kidogo kidogo katika mwili wako. Kama ni mwili unakufa ganzi mara kwa mara, kama unasikia usiku vitu vinatembea katika mwili ama unahisi mwili uko na shida tofauti tofauti na uzielewi, basi utakapotumia dawa kama hiyo itakusaidia sana na utakuwa ni mwenye kusaidika na utapata afueni na utakuwa ni mwenye kuendelea na shughuli zako. Basi nitakuja kuwafundisha pia na majani ya mti huo, na pia utapata faida nyingi zinazotokana na mti huu wa mkode, kwa sababu ni mti ambao umetumika sana miaka mingi na ni mti ambao kwamba upo katika nchi zetu za Afrika. Tukianzia hapa Kenya, mti huu unapatikana ukienda Tanzania, Uganda, Kongo, Rwanda, ni miti ambayo kwamba inapatikana kwa wingi. Sasa wewe ukiniambia haujui mtu kama huu, utakuwa umenitatiza, kwa sababu ni miti ambayo ipo, watu wanafanyia mabustani, watu wanafanyia garden, watu wanafanyia kila aina kupanda katika mashamba yao, lakini hawajui faida za mti kama huo. Basi nakuomba ndugu mtazamaji, utakapotumia dawa kama hiyo, utatumia hadi mafuta yako ya nazi yatakapoishia, ndipo utakapokuwa umemaliza dawa hiyo. Kujipakaa usiku unapolala. Kila usiku unapoenda kulala unajipaka. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama utaona mwili wako na zile tofauti ambazo kwamba ulikuwa ukizisikia, mwili kufa ganzi, kusikia mwili miguu kudunga miba, kusikia tumbo linasokota ama mambo ambayo kwamba kichwa kuuma mara kwa mara bila kuelewa, unakunywa madawa hauponi. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakapotumia dawa kama hii, utakuwa ni mwenye kusaidika na utapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nawaombea nyote mnaofuatilia channel hii ya Jibambe TV Kenya, mnapotumia dawa kama hizi, basi Mwenyezi Mungu aziajalie na muwe ni mwenye kufaulu na muwe ni wenye kupona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi tutaendelea kwa masomo mengine, ndugu mtazamaji, wale ambao kwamba ni wageni, utakapoona channel hii na kuomba subscribe, kwani ukifanya hivyo ndivyo mtakapokuwa mnanipa nguvu ya kuendeleza vipindi vingine ama video zingine zinazofuatia. Asanteni na karibuni sana.